Shukrani kwa ndugu zetu kwa kuja kwetu, ambapo mmeacha shughuli zenu na kuja kutusikiliza. Kwa hiyo leo tutakuwa na mhadhara kidogo kwa nia na madhumuni ya kutaka kukumbushana yale tulioletewa na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kutokana na hafla hiyo ya kuwa ni ya Kiislamu, basi tutaanza kwa usomaji wa Qur'ani tukufu ili tupate kuendelea zaidi. Minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qur'ani iko kule. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amen. Nimesoma sura ya Al-Fatiha, sura ambayo tumelazimishwa kuisoma katika kila rakaa ya swala. Ni sura ya muhimu sana, ndio maana tumeambiwa katika kila rakaa ya swala, kama hakuna sura Al-Fatiha hakuna swala. Ni sura iliyo mukhtasari au dibaji ya Qur'ani tukufu. Ndani ya sura hii mna bishara kwamba Waislamu, makundi ya aina tatu ya Waislamu yatapatikana. Liko kundi moja limeelezwa katika dua hii isemayo ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, utuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Tumefundishwa kwamba dua hii ni kwamba litapatikana kundi la Waislamu ambalo litakuwa katika njia iliyonyooka, na tumefundishwa tuombe katika kila rakaa kwamba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kundi lile. Ni kundi lipi hilo? Ni lile ambalo lililoneemeshwa. Ndiyo lipi? Qur'an tukufu yatujibu katika sura An-Nisa aya 70, Mwenyezi Mungu anasema waman yuti'illaha, wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu, warasul, na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Basi hao wako pamoja katika nini? Katika madaraja, sababu yanayofuata ni madaraja, na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu.
Nani hao? Manabii, masidiq, mashahid na masalih.
Huku waondoke
Kwa hiyo kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madaraja haya manne Waislamu wameahidiwa, aidha unabii au usidiq au ushahid au usalih. Mbele katika sura Al-Fatiha inasema ghairil maghdubi alaihim, usituongoze au usituache tukaelekea katika njia ile ya wale walioghadhibikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema al-maghdub al-yahud, walioghadhibikiwa ni Mayahudi. Mayahudi walikuwa na sifa gani? Ni kwamba wao walikuwa wakiwakadhibisha mitume wa Mwenyezi Mungu walipodhihiri, walikuwa wakibadili maneno ya Mwenyezi Mungu, yuharifuna alkalima an mawadhihi, kama vile Qur'ani tukufu inavyotueleza. Kwa hiyo litapatikana kundi la namna hii, wala dhalin, wala sio katika njia ya wale waliopotea.
alo hapo
Waliopotea ni kwamba
tena wasogezi bwana hawa vyombo vinaingia
hawa watoto, kwa sababu ni kwamba wale waliopata mwongozo
tena, kiingia watakuja nao
halafu wakauacha mwongozo, yani baada ya kumwamini alafu wakaenda mbali ya mwongozo. Kwa hiyo haya makundi matatu Sura Al-Fatiha inatoa bishara kwamba yatatokea. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametufundisha dua, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sasa leo tuko wengi sana Waislamu duniani na makundi pia yako mengi, lakini agizo moja tunapewa ndani ya Qur'an ni zuri sana, ambalo tunatakiwa tulitazame kwa makini. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarakane. Tushikamane, tuwe kitu kimoja. Vipi? Bihablillah, katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tuitafute kamba ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata umoja wa kweli ambao una ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Lazima tuipate hablullah, kamba ya Mwenyezi Mungu, sababu ndivyo Qur'ani inavyoagiza. Hablullah, kamba ya Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya hatari sana kwetu sisi Waislamu, na baada ya kuisikia hadithi hiyo, kila Muislamu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu na siku ya akhira alitakiwa asiwe mwenye furaha, awe mwenye wasiwasi na shauku ya kutaka kujua hatima yake. Hapana, wale bora mwapeleke kule wakakaa na wenzao hapo. Sallallahu alaihi wasallam alisema, sataftariku ummati ala 73 millatan kulluhum fi nnari illa millatan wahida, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, yote yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja tu. Hii ni kauli ambayo kila Muislamu akisikia ilitakiwa asipate usingizi, asiishi tu kilele mama akasema kwamba mimi huku niliko pengine ndio kwa peponi. Ni hatari. Ni lazima utafute, usipate usingizi, uwe na yakini lile kundi moja liko wapi, na haya 72 uyaelewe. Na njia nyepesi ni kujaribu kupata kulielewa sifa ya lile kundi moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ma hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo kundi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu?
Akajibu, ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo litakalokuwa juu ya mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba zangu. Sasa hili kundi moja litakuwa juu ya mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba zake. Tutafute Qur'an imetueleza nini juu ya wale ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa na mwenendo ambao uliridhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutafute Qur'an tukufu, Sura An-Nur aya 56 inatueleza ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi. Sura An-Nur inasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini kati yenu na kufanya vitendo vizuri, la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya makhalifa katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Wale walioamini na kutenda vitendo ambavyo vikakubalika mbinguni, wana alama ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza ni kwamba atawafanya makhalifa katika ardhi. Hakuishia hapo, anasema kama walivyofanya makhalifa hapo kabla. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na nidhamu ya kuwa na kiongozi mmoja kama khalifa. Alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wote wakamchagua Abu Bakar akawa ndiyo kiongozi, akawa ndiye khalifa ambaye wanampa utii kama alivyompa utii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadam aliongoza vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Baadaye akamchukua Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Baadaye ikatokea vurugu kubwa sana, lakini nidhamu hii ikaendelea pia katika nidhamu ya wale nani hii wajaddid, na kabla hapo kulikuwa kina Imam Hussein na kadhalika, na hawa masayid 12 au maimamu 12 wanani hii ambao walikuwa ni wacha Mungu sana. Achilia mbali hawa baadaye wakaja kuna hii kubadili badili, lakini wale walikuwa ni watu wema. Sasa kiongozi mmoja lazima awepo na Waislamu wote wamtii. Ndio ilikuwa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu waliolelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kama tunataka tulijue lile kundi moja, inabidi tutizame, tutafute ni kundi lipi ambalo lina nidhamu ya ukhalifa, ni kundi lipi linaloongozwa na khalifa kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki Mtume wakawa chini ya nidhamu ya ukhalifa wakiongozwa na mtu mmoja aliyeitwa khalifa. Safari fulani sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Hudhaifa radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, katika siku hizo ambapo upotevu utakuwa umekithiri na kadhalika, unanishauri nini mimi? Nifanye nini wakati huo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, talzam jama'ata almuslimina wa imamahum, ukaungane ukaambatane na jumuiya ya Waislamu na imamu wao. Yani jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na imamu mmoja ukaambatane nayo, na uachane na madhehebu mengine yote, makundi yote ambayo yatakuwa hayana imamu. Hata kama kwa kufanya hivyo ikabidi ukimbilie msituni huko ule mizizi ya miti mpaka mauti ya kukute, ni bora ufanye hivyo kuliko kuungana na makundi ambayo hayatakuwa na imamu mmoja.
Imam katika mfumo upi? Mfumo wa ukhalifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishatuahidi la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, atatufanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yetu. Sasa hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi Waislamu. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameahidi, sifa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba la yukhlifu almi'ad, huwa havunji ahadi. Anasema atatufanya makhalifa kama alivyowafanya makhalifa wale wa kabla yao. Kwa hiyo ukitaka kujua makhalifa wa kabla walikuwa namna gani, utaweza kuielewa vizuri kauli hii ya Mwenyezi Mungu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kabla walipatikana makhalifa kama vile Nabii Adam alikuwa ni khalifa aliyeteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitamweka khalifa katika ardhi. Daud, sura Sad inatueleza ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardhi, ewe Daud, hakika sisi tumekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Sasa hawa walikuwa ni makhalifa walioteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu ambao walikuwa ni manabii. Sura Al-Maida aya 45, Mwenyezi Mungu anasema kwamba aliteremsha Taurati ikiwa ni nuru na mwongozo, wakahukumu kwa kutumia Taurati hiyo manabii na wasiokuwa manabii. Kwa hiyo sura Al-Maida yatufahamisha kwamba walipatikana makhalifa waliohukumu kwa kutumia Taurati. Kati yao walikuwa manabii na wengine walikuwa si manabii. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale kabla yetu, ni lazima tuelewe jinsi walivyofanya makhalifa wale, na sisi pia tutafanywa vile vile. Wapo makhalifa manabii watapatikana na wasio manabii pia watapatikana. Na hii inaungwa mkono na aya kadhaa za Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu ameeleza wazi kabisa, kama sura Al-A'raf aya 36, Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kabisa, ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Sura Al-A'raf aya 36 imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaeleza habari za mitume watakaofika. Sio mitume waliofika, bali mitume watakaofika. Yatiyannakum. Ni mitume gani hao? Ndio wale mitume makhalifa. Watapatikana makhalifa kama walivyopatikana makhalifa hapo kabla. Wako wengine ni manabii na wako wengine hawatakuwa manabii. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali hawakuwa manabii, walikuwa ni makhalifa ambao hawakuwa manabii. Lakini aya ile tueleza watapatikana makhalifa ambao watakuwa pia manabii, mitume wa Mwenyezi Mungu. Imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati famanittaka, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu wa aslaha, na kufanya vitendo vizuri, pindi gani watakapofika mitume hao, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Hii inatuthibitishia kwamba makhalifa walio mitume wa Mwenyezi Mungu watapatikana. Qur'an iko wazi kabisa juu ya jambo hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba Kaifa antum idha nazala ibn Maryama fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakapokushukieni Ibn Maryam, naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi. Imamukum minkum yatuambia kwamba huyo Isa bin Maryam atakuwa ni imamu wenu na atatokana nanyi. Isa bin Maryam atakayetokana na Waislamu sisi. Sahih Muslim yatueleza faamakum bikitabi rabbikum wa sunnati nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, atakuongozeni kwa kitabu cha Mola wenu, yani Qur'an tukufu, na sunna za mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio yule Isa bin Maryam aliyetumwa kwa wana wa Israel. Qur'ani inasema rasulan ila bani Israil, alikuwa ni mtume kwa ajili ya wana wa Israel, na inasema kwamba alifundishwa Taurati na Injili tu. Lakini huyu Isa bin Maryam anayesemwa atatokana nasi na atatufundisha kwenye Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Isa bin Maryam ambaye atatokana nasi Waislamu sio yule Isa bin Maryam aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Na Qur'an tukufu yatueleza habari hiyo. Mradi tunatakiwa tuisome Qur'an kwa tadabbur, kwa mtafakkur. Mwenyezi Mungu anasema walamma dhuriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano, ndipo watu wako wanaupigia kelele. Ni kwamba huyo Isa bin Maryam tunayemsubiri, tunaambiwa hapa kwamba atakapodhihiri na kusema yeye ndio Isa bin Maryam wa mfano, watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapiga sana kelele. Hadithi Bukhari, kuna hadithi mbili Sahih Bukhari ambazo zinaeleza ruya mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo alionyeshwa Isa bin Maryam katika wajihi na umbile tofauti. Katika ruya moja alionyeshwa Isa bin Maryam akiwa na Nabii Ibrahim na Nabii Musa, rangi yake ikiwa ya wekundu wekundu na nywele zake zikiwa za msokoto. Ruya nyingine ndani ya Bukhari hiyo hiyo ameonyeshwa Isa bin Maryam akiwa na Masihu Dajjal, rangi yake sio ya wekundu bali ya ngano, nywele zake sio za msokoto bali zimenyooka. Hizi hadithi mbili zathibitisha kwamba Isa bin Maryam aliyepita na huyu Isa bin Maryam tunayemsubiri kuja kumuua Masihu Dajjal ni watu wawili wenye shape tofauti. Ukiunganisha na aya ya Qur'an, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Jambo linakuwa wazi kabisa kwamba huyo Isa bin Maryam tunayemsubiri si yule aliyetumwa kwa wana wa Israeli, bali ndani yetu Waislamu atapatikana mtume kati yetu kama vile alivyokuwa Isa bin Maryam mtume msadikishaji wa Taurati, na kati yetu sisi Waislamu atapatikana mtume msadikishaji wa Qur'an. Kwa nini apatikane mtume msadikishaji wa Qur'an? Kwa sababu Mungu anatueleza alishika ahadi hii na manabii katika sura Al-Imran aya 82. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, Thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale aliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kuhakikisha kuja kitabu na hekima, lazima aje mtume msadikishaji. Taurati ni kitabu cha hekima, akaja Isa bin Maryam kuja kusadikisha Taurati kama sura Safi inavyotueleza, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Yasin wal Qur'an al-Hakim, Qur'ani hapa tueleza kwamba Qur'an ni kitabu chenye hekima. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba akishaleta kitabu na hekima atakuja mtume msadikishaji. Maadam Qur'ani ni kitabu na hekima, mtume msadikishaji lazima aje, au la Mwenyezi Mungu itabidi avunje ahadi yake. Ukishazitafakari aya zote hizi utakuta kwamba uwezekano bali ujaji wa nabii wa mtume ndani yetu Waislamu uko wazi kwa Qur'an tukufu. Kwa nini watu wengi wakajenga itikadi kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati katika kila swala twamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyoneemeshwa, ambayo kuna madaraja manne: unabii, usidik, ushahid na uswali. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutoitafakari kwa undani aya ya khataman nabiyin inayopatikana ndani ya sura Ahzab. Hii aya iliteremka kuja kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kashfa fulani aliyokuwa akizogomwa nao wakati alipomwoa Bi Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, hapo kabla alikuwa ameolewa na Zaid bin Harith ambaye alitambulika kuwa ni mtoto wa Muhammad, lakini hakuwa mtoto wa Muhammad, alikuwa ni mtoto tu wa kupanga. Alipomtaliki yule mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfariji yule mama, akaamua kumuoa Zainab. Makafiri na wanafiki wakaanza kuzusha, mtume gani ameoa mkaza mwana wake au mkwe wake, mtoto aliyetalakiwa na mwanawe. Ndipo Mwenyezi Mungu akaleta aya hii kuja kumsafisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote kati ya wanaume wenu. Huyu Zaid bin Harith si mtoto wa Muhammad, walakin Rasulullah. Nyinyi mnamshutumu kwamba amefanya dhambi, amefanya makosa, hamuelewi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mitume wa Mwenyezi Mungu amelindwa na madhambi toka utoto. Na si tu mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni muhuri wa manabii. Muhuri wa manabii mradi wake ni mbora wa manabii. Mwenyezi Mungu amekuja kumtakasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katumia neno ambalo tafsiri yake inaungwa mkono hata katika aya zingine za Qur'ani tukufu. Neno khatam limetumika kwa maana muhuri, kama vile katika sura Bakara Mwenyezi Mungu anasema khatamallahu ala kulli.